TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Kwa kweli mambo ni mazuri sana. Nadhani wamewagusa pointi zenu. Na mna wivu wanawake wa Buyenzi, hapana wa Buterere kwetu. Buterere wana wivu. Buterere wana noma, tunawaga sana sisi. Mwe kuongezewa ni mtihani sana. Na Sheikh anaacha fursa ya masuala matatu tu kwa kuchunga wakati. Naam, tunamwomba wa kwanza ni nani? Naam, tunamwomba kule. Barakallahu fi.
Moja kule mwingine hapa katikati huko.
Naam, irfa sautak.
Uadilifu.
Subiri kidogo, analeta mic.
Ulitoa darsa ukasema kama mwanadamu haepukani na vitu vitatu, miongoni mwavyo ulisema kama na mkosi. Nilikuwa nataka kujua kuhusu mkosi kivipi, na sisi tuliwahi kusema kama katika dini hakuna mkosi. Shukrani.
Naam. Ama kuhusu hadithi, ziko hadithi kama tatu zinazungumzia masala ya mkosi na kauli moja ya sahaba. Hadithi ya kwanza, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la tiyara wala hama wala safar wayujibuni lifa'al, hakuna mambo ya mikosi wala yale mambo ya kwenye nyumba uliona kihuna pata kufa mtu, hayo mambo msiyakubali, wala kusema huyu mwezi watu wanakufaga sana, hizo habari hazipo katika sheria. Mtume akasema napendaga mtu kujifikiria na kupangilia vizuri. Ukiona jina lizuri unapangilia uzuri. Mtu anaitwa Suhail wepesi, Mtume anasema patakuwa wepesi. Mtume anataka kuchinja ngamia yake, panakuja mtu anaitwa Mura. Mura ni uchungu. Anambia Mtume acha nikuchinjia, najua kuchinja. Mtume anasema la, nyama za ngamia yangu zitakuwa chungu. Mtume anataka mtu aje na jina lizuri ndo anataraji mazuri. Hiyo ni hadithi ya kwanza inatuonyesha kwamba hakuna mkosi. Hadithi ya pili inasema ashumu fi thalatha, mikosi kwenye vitu vitatu: almar'a, mwanamke, wadar, na nyumba, wadaba, na kipandwa. Kwa hiyo kuna wakati mtu unamuoa mwanamke ndio unafukuzwa kazi. Kuna wakati unamuoa mwanamke ndio magonjwa yanakujalia. Kuna wakati unamuoa mwanamke mambo yanabadilika, warafiki wanakukataa, bosi wako anakuchukia, sijui unafanya aksida. Hiyo inakuwa ni mkosi kwa hiyo mwanamke, ni mkosi wa mwanamke. Kuna wakati unapata nyumba ndio watoto wanaanza kufa kufa, hiyo nyumba hiyo na mkosi ibadilishe. Hivyo basi, na hata kipandwa, unanunua kipandwa ndio kinakufa kufa kila saa, kinasimama, kinaharibika, mara moteri, mara kwa mekanisi, kinakumalizia pesa yako yote. Hiyo yote ni mikosi ya hivyo vitu. Kwa hiyo ndio maana tukawekewa dua, mtu kimuoa mwanamke usisahau kuomba dua, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilat alaiha wa khaira ma jubilat alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilat alayhi. Allah nakuomba unipe khairi zake na khairi alizoombiwa. Allah nikinge na shari zake na shari alizoombiwa. Hii dua unaomba unapomuoa mwanamke, unaomba unaponunua nyumba, unaiomba unaponunua kipandwa. Kwa hiyo hii dua ndio inakinga mkosi. Kuna baadhi ya ulama wanasema hapana, hii hadithi haionyeshi kama kuna mkosi kwa hivi vitu vitatu. Wanasema pale Mtume anataka kusema kwamba watu wanakuwa na itikadi kama mkosi katika hivi vitu vitatu. Lakini hii tafsiri haiko sawa sawa, kwa sababu kuna watu walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamshtakia, wakamwambia tulipohamia katika hii nyumba ndio watoto wanakufa, wanaumwa. Mtume akamwambia ibadilisheni hiyo nyumba, ina mkosi. Na hiyo ni hadithi sahihi. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba naam, inawezekana mkosi ukawa kwa hivi vitu vitatu. Ni mtu tu akijua kama mwanamke wangu ana mkosi, sio atukwambie umpe talaka, unaweza kumvumilia. Kama gisi mtu unaweza kama mwanamke hana uzazi, kumvumilia ndio bora. Kama gisi unaweza kama mwanamke utani mgonjwa, kumvumilia ndio bora. Kwa hiyo inaomba subira, na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, yubtala ar-rajulu ala qadri dinihi, mtu anapewa mtihani kutokamana na dini yake. Kwa hiyo kuna wakati Allah tabaraka taala anapokupenda anakupa mtihani, inabidi uvumilie ule mtihani. Kwa hiyo tunapata faida kama pako mikosi ya vitu vitatu, ni mtu kuvumilia likimtokea, na mtu asisahau kuomba hii dua ya kukinga na mikosi. Lakini pako hadithi nyingine Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, thalathun la yanju minhu qalbu almu'min, au kama qala alayhi salatu wasallam, vitu vitatu hakuna mtu anavikosa. Pako mkosi, naam, pako na chuki husda, pako pia na dhana. Ama mkosi maana yake sio eti kwamba mkosi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaukubali watu wawe na mikosi. Hapa nakwambia roho ya mwanadamu imeumbwa iko na dhana. Ndio pale penye mtu ukimwona anakufanyia kitu kiko kinyume kinyume, unafikiri unamzania moja kwa moja. Sio ndio umeituma nafsi idhanie. Unajikuta tu inakujaga automatic. Unataka kumpigia mtu simu au akakupigia moja kwa moja kumzania vibaya kama kuitika. Au unataka kumwona mtu mathalan anafanya kitu ambacho uwenje wake hakiko sawa. Mfano unamwona mke wako, mume wako kwenye simu, kuna mwanamke fulani wanapenda kuchat. Hata kama hujaona wanaongea maneno mabaya, lakini wanapenda kuchat sana, unaona namba yake iko juu juu. Asubuhi yeye ndio ile namba yake yule mwanamke iko juu. Usiku akitaka kulala iko juu kabisa kwenye message za WhatsApp. Wewe utafuna sania nini? Utasania vibaya. So ndio umejituma usanie, lakini unasikia tu roho inakwambia huyu mwanamke ni nani? Utakuwa unajifikiria. Ndio maana hata kuna wanawake Mungu aliwajaliaga wako na tekniki ya kujua kodi za waume zao. Yaani wewe ukijita unajua kama mimi mke wangu ajua kodi anaijua, wewe unajua hujui kama haijui. Anaijua vizuri. Kuwa makini sana. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo yapo. Kwa hiyo Mtume aliposema mkosi anamaanisha kwamba ndio kitu uliumbwa. Yaani utaona tu kitu najikwaa wako anasema. Utashtuka tu mkono wangu unatikisha nitapata pesa. Jicho linatingishika nitalia. Utajikuta tu hivyo, uko na mikosi. Ukiamka asubuhi la kuna mkosi leo. Au nyumba pakitokea matatizo kuna mkosi. Na mtu mzuri ni mtu ambaye hakubali vyovyote mpaka aanze kuvumilia zaidi. Kwa hiyo mikosi haipo, mikosi haipo isipokuwa katika hivi vitu vitatu, na hivi vitu vitatu inabidi mtu avumilie, asubirie ikiwa ni hivyo. Na kitu kingine katika adabu, usikubali kwanza mkosi mpaka ujitahidi upite huku urudi huku. Ikishindikana ndio mtu anaweza kazania kama ni mkosi baada ya mashehe kukufasiria. Na adabu ya nyingine, jitahidi uombe dua ya mkosi kila unapotaka kufanya kitu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaifundisha hii dua pale unapomuona mwanamke ukimuingiza ndani, mshike kwenye paji la uso, ombe hii dua. Kwa nini? Sababu ni dua ya mkosi. Na ndivyo gesi ulama walivyosema. Na sasa nitakuwa nimejibu swali, wallahu alam.
Naam, katikati hapa tunaomba katikati. Nani wa katikati? Ili tuokoe wakati. Nani kwa katikati? La ahad. Yalla. Nani kwa? Na mimi katikati basi aulize haraka inshallah. Uliza, uliza. Nani kwa kati? Muda unakwenda.
Shehe, swali langu ni hili.
Naam.
Kama uko binti
Tuwe kimya kidogo, tuwe kimya.
Asalamu ya kazi.
Naam.
Kama uko binti umepata mchumba, unampa mchumba sharti, ukitaka kunioa waga mke wa pili ndio itakuwa talaka yangu, inajuzu?
Barakallahu fik.
Kama uko binti ulimpa sharti mchumba wako akioa mke wa pili ndio talaka yako, inajuzu. Inajuzu kumpa hiyo sharti. Lakini sasa sharti za uchumba mwe makini nazo, kuna zenye hazishikiliwi na sheria. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kullu shart, hadithi nyingine Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ahqqu mastawfaytum bihi min shurut mastahlaltum bihi alfuruj, au kama qala alayhi salatu wasallam, haki ambayo inastahili kuheshimiwa na kutekelezwa ni ile haki ambayo mmepeana kabla mjaoana. Hii haki au hii sharti ndiyo sharti inatangulia sharti zote. Ukikubaliana na mwanaume kitu kabla mjaoana au na mwanamke kitu mjaoana, hicho kinastahili kuheshimiwa. Mnaoana na mume wako, mnakubaliana kwamba yeye anaishi Ulaya, utabakia hapa Burundi. Hiyo haki inabidi uheshimu mwanamke. So baadaye uanze kuomba talaka, useme nimeshindwa kuvumilia. Sawa, omba talaka, lakini akikunyima talaka unamrudisha mahari yake, kwa sababu ndio unavunja sharti. Au mfano, mmekubaliana na mwanaume ukamwambia bana, mimi nataka tu stara, wewe nioe, ama kunihudumia utajiju huko utamhudumia mke wako wa kwanza. Baadaye ushakuwa bibi kipenzi na wewe unataka wakuhudumia, unataka kuvunja ile sharti. Hiyo ni kosa kabisa. Baada ya kugundua kama mume wako anakupenda wewe kuliko yule wa kwanza, ni makosa kabisa kukengeuka hiyo sharti, inabidi uheshimu. Pia mwanamke ukiolewa na mwanaume ukamwambia sharti yangu mimi usioage mke wa pili, Akikubali pia sharti inastahili kuheshimiwa. Lakini sasa sio yale maneno ya kuchati chati, mko mnaambiana mnachati, ewa mimi usiniwange mke wa pili, mko zenu kwenye mapenzi, akwambia sitaki kuoaga mke wa pili, mnaishia hivyo, eti ndio mmewekeana sharti. Ni sharti inabidi muwe makini, uikae na kama mtaweza kuandikiana andikianeni, tumeandikiana, sio zile za kuchati chati hizo, hapana. Kwa hiyo ikishakuwa hivyo, hiyo sharti inastahili kuheshimiwa. Ulama kuna tofauti. Kuna ulama wanasema mwanamke hana ruhusa ya kuachika pindi atakapooa mke mwingine, hana hiyo ruhusa. Kuna ulama wanasema hivyo, eti kwa dalili kwamba hiyo ni sharti inavunja kitabu cha Allah na sunna za Mtume. Lakini Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi ametengeneza dalili za nguvu kuonyesha kama hiyo sharti ni kweli na ni sahihi, wala haivunji kitabu cha Allah. Kwani kwa sababu kuoa mke wa pili sio wajib. Kuoa mke wa pili sio lazima kwa watu wote. Kuoa mke wa pili, kuna watu kwanza ni haramu kuoa wake wa pili. Kuna mtu kwanza yeye mwenyewe si mwadilifu kwa watoto zake, anataka kuoa mke wa pili. Kuna mtu hana uwezo wa kumhudumia mke wa kwanza, anataka kumuoa mke wa pili. Kuna mtu ya subhanallah, mke wa kwanza amemshinda, anachukua wa pili. Inakuwa vipi? Kuna mtu mwingine kwanza asali hata sala za faradhi, anasema mimi nataka kufuata sunna kwa mke wa pili. Umeshindwa kusali sala ya faradhi, unataka kuoa mke wa pili. Sio sunna aslan, hauoi kwa sababu ya dini, unaoa kwa sababu ya matamanio yako. Kwa hiyo ni sahihi mwanamke akikubaliana na mwanaume sharti kabla hajaoana, akamwambia hautaoa mke wa pili, akisubutu kuoa mke wa pili, una ruhusa ya kutoka na hautamrudishia mali yake. Wallahu alam.
Nadhani tumetosheka na masuala tayari, muda wetu umekwisha. Ni tunachukua,
Maswali sasa naisha, maswali mengi yake.
tumeshamaliza swala. Kwa naandikaje? Tufafanulie vyema kuhusu swaumu ya Ijumaa mosi. Hili swala lisha mnamchokesha Sheikh. Ili tuliache. Ni wakati gani inaswihi kupandikiza mbegu za uzazi? Yeah. Yani endapo wanandoa wawili watakuwa hawana uzazi. La biikhtisar Sheikh.
Hiyo asli ya kupandikiza uzazi haikubaliki, isipokuwa labda ikiwa mwanamke alifanya siku nyingi hajazaa, kisha pia tena ikawa ni yeye na mume wake wakachukua pakawa adabu fulani nzuri nzuri ambazo hazitafanya ule ukoo uzagae. Ulama wanakataa sana, kwa sababu yale mambo ya kupandikiza uzazi, kuna wakati unakutana maji ya mwanaume fulani wanampa mwingine, anazaa, haijulikani yule mtoto ni mtoto wa nani, anaweza kaja kuolewa na kaka yake. Ulama wakakataa. Lakini ikiwa ni mambo yako na sheria fulani, yako na umakini fulani, wanaume wakaikaa, waganga, wadaktari wakawa makini, wakachukua mme na mke wao wenyewe wakaweka nafasi hasa, wakapandikiza ile jambo baada ya mke kukosa uzazi kwa miaka mingi, ulama wanasema inajuzu na kubalika. Wallahu a'lam.
Barakallahu fikum. Tumemaliza mashaallah.
Maswali.
Ni muda ya Allah.
Tuhifadhi hayo wiki ijayo.
Tuhifadhi
Mengi kibao. Sasa naisha sasa kusali shekh.
tena hili ni la uchonganishi hili. Nimesoma tu juu kidogo na ni la uchonganishi. Baadhi ya mashehe fulani walituambia mtosheke na jinsi wale mashehe walivyowaambia. Tunaomba viongozi wetu wa kina mama, labda kuna yale ambayo kidogo walimwandalia shekhe wetu mpendwa, sawa na kuchunga wakati. Tunakuombeni kwa heshima zenu, mnaweza mkasimama na sisi kidogo tukasimama kwa heshima zenu nyinyi wakina mama. Sheikh Fadhali ya Sheikh. Simama kidogo. Hizi kazi zingegeukiwa kidogo. Ni katika zawadi ambazo kikao chenu kitukufu au kikao chetu kitukufu kimemwandalia Sheikh. Hii ni zawadi ya dada yetu aliyetanguliza Bi Juwairia. Mwenyezi Mungu akubariki. Si lazima kupiga picha. Simpige picha kama vile amempa au picha ya kalamu.
Njoo wai wai.
Mwana mwenu hata mkatoa fatwa. Hii ndio zawadi ambayo mashaallah wamempa Sheikh wetu mashaallah. Labda kuna
Wallahi Allah akubarikieni na kujazeni khairi na akupeni mbadala ya khairat.
salam ya salam, alhamdulillah, tabaraka rahman. Na Sheikh Ali, mbona wapi zawadi?
Naam.
Wapi zawadi na wewe?
Nina mikosi.
Kwa kweli alhamdulillah rabbil alamin. Hii ni zawadi ambayo umemwandalia Sheikh wenu mpendwa. Nadhani mlikuwa mko na hamu sana. Sheikh ametujia.
Wallahi tunamuomba au tunaomba shekhe labda arudie hata Ijumaa ingine, lakini sijui programu. Mnamuomba eh? Acha mimi nitamtafutia zawadi ya hapa ingine tumlete Ijumaa ingine. Lakini Sheikh Khalid ananiambia hapana. Tusikie labda programu kidogo dakika moja ya Sheikh inshallah. Ratiba zake.
Naam, ahbab Rasulil Karim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.